Kwa jina naitwa Ngawina Ngawina, kocha msaidizi wa Singida Fountain Gate. Ni kweli tuna mchezo mkubwa ambao watu wote wanautizama, lakini kubwa tumefanya maandalizi mazuri, vijana wako katika hali nzuri, na naamini mchezo wa mpira ni mchezo ambao maamuzi yake au pointi tatu zinapatikana katika kiwanja. Kwa hiyo kubwa sisi tumejiandaa vizuri tu kwamba tunawaambia wananchi wa Mwanza na mikoa ya karibu waje kuona moja ya burudani nzuri. Tunacheza na timu ya Yanga, tunaijua timu ya Yanga na tunaiheshimu, ni moja ya timu bora kabisa katika miaka miwili na huu mwaka wa tatu, nadhani katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki ni moja ya timu bora. Kwa hiyo tunaiheshimu, sitakwenda na tahadhari kubwa tu, lakini yote kwa yote mimi naamini mwenye maandalizi mazuri ana uwezo wa kupata pointi tatu.
Maswali?
Coach Ngawina, ukiachana na mchezaji Thomas Ulimwengu ambaye ana adhabu ya anatumikia kadi nyekundu aliyoonyeshwa katika mchezo uliopita, jana kwenye mazoezi pia kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuonekana wakitrain pamoja na wachezaji wenzao, ikiwemo hatukumuona Captain Beno Kakolanya, lakini pia Yahya Mbegu naye hakuwepo kwenye kundi. Kwa upande wako, labda kukosekana kwa wachezaji kama hao inakupa ugumu kiasi gani kuiandaa timu kuelekea mechi kubwa kama hii?
Mimi nasema kikosi kina wachezaji zaidi ya 18, kina wachezaji 22. Kwa hiyo mimi naamini kukosekana kwa wachezaji wawili hiyo haitakuwa tatizo kubwa tu. Mimi naamini wachezaji wote wako katika hali nzuri, yeyote atakayepata nafasi atatufanyia kazi nzuri tu.
Swali?
Kocha, mwalimu mzuri ni yule ambaye anazungumza na wanafunzi wake. Wewe ukiwa kama kocha unazungumza nini na wachezaji wako ukihusisha matokeo ya kipindi cha nyuma hajawa mazuri, ukihusisha na sasa hivi kwenye mchezo ambao mnaenda kukutana nao, ni mchezo ambao wapinzani wenu wako vizuri?
Kubwa tunasema mechi kubwa, nadhani wachezaji wenyewe wanajua. Nadhani haina purukushani kubwa wala mwalimu apate kazi kubwa. Kwa hiyo ukienda kucheza na Yanga na Simba, Azam, wachezaji wenyewe wanajua nini kinatakiwa kifanywe. Kwa hiyo kubwa tu ni kukumbusha tu, lakini mimi naamini pia tuna wachezaji wazuri, wachezaji ambao wamecheza ligi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini hawataniangusha kesho.
Swali la mwisho. Jackson.
Sawa mwalimu, uwanja wa CCM Kirumba tena, mechi ya mwisho ya ligi kuu mlipata ushindi. Ushindi wa mechi iliyopita umeongeza nini hasa kwenye timu yako, kwa maana upande wa wachezaji na benchi la ufundi kuelekea kwenye mechi ya kesho dhidi ya Yanga ambayo ni bora? Hakuna mtu anapinga kuhusiana na ubora wa Young Africans hivi sasa.
Kubwa kweli tulipata matokeo mazuri katika mechi yetu ya mwisho na Namungo, lakini mechi ile imeshakwisha. Kwa hiyo focus ni mechi ambayo tunaikabili kesho. Kwa hiyo approach ya mechi iliyokwisha na hii ni approach tofauti. Kwa hiyo kubwa tunakwenda kupambana ili kupata alama tatu au alama moja.
Asante.